Yako baada ya mchezo kama kiongozi, una lipi la kuambia wana Simba?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umekwisha salama na tumeweza kuqualify. Hilo ndio kitu cha muhimu kwetu. Malengo yetu ilikuwa sio kushinda, ni kuqualify. Kwa hiyo game plan yetu uliiona na mwalimu amefanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba hatupotezi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Pengine mlipata nafasi ya kuzungumza na mzazi wa Chama, CEO alituambia labda yapi alikuwa akiwaambia katika kuwatakia heri kwenye mchezo dhidi ya Wazambia wenzake.
Kwa sababu CEO ameshasema, mimi naomba nimwachie CEO.
Labda pengine kuna uhitaji wa Chama, kama ripoti ya mwalimu ikija, anaweza akarudi tena Simba.
Unajua timu sio mtu mmoja, timu ni watu wengi. Timu ni watu wengi. Chama si sawa, ni mchezaji mzuri, lakini naona tumekuwa tunamzungumzia sana Chama, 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 as if kwamba hii Simba haiwezekani kucheza bila Chama. Chama ni mchezaji mmoja, tunashukuru mchango wake ni mkubwa kwenye hii timu, lakini sasa tunamzungumzia mchezaji wa timu nyingine ambaye anaitumikia timu nyingine. Sasa mimi nikianza kumzungumzia Chama wakati sio mchezaji wetu, nadhani nitakuwa nakosea. Bahati nzuri umesema vyombo vya habari vya Zambia. Sasa mimi sina ushahidi kwamba hivyo vyombo vya habari vilizungumza maneno hayo, na kama alinipigia ya sasa tumeongea naye, mara nyingi anatupigia, tunazungumza naye, ni mchezaji wetu. Tukishindana anatupa congratulations, tukifungwa anatupa pole. Hii ni kawaida, ni mchezaji wetu, ni familia ya Simba. Nani amesema sisi tunataka kufika nusu finali? Sisi tunataka ubingwa wa Afrika mzee. Hii tunakwenda kuchukua. Hili gari lishawaka, tunaenda kufanya marekebisho kuhakikisha kwamba tunasajili wachezaji ambao wana uwezo wa kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua kombe hili la Afrika. Niwaambie kwanza wana Simba wawe na confidence na timu yao. Timu yao ni nzuri na inaweza kupambana na timu yoyote. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi, hakuna. Tunaenda kushindana na timu ya kawaida ambayo iko kwenye ligi kama timu nyingine yoyote. Kwa hiyo sioni shaka, sioni wasiwasi why tunazungumzia. Hiyo ni mechi kama mechi nyingine ya kawaida. Wala hakuna sababu ya kuhofia, wala sisi Simba sio watu wa tambo, sio watu wa kujivunia, lakini tunachosema kwamba tunakwenda kushinda mechi hiyo. Sisi kila mechi ambayo tunakutana nayo tunahakikisha kwamba tunashinda.
Mmeweza kuvuka katika hatua inayofuata. Unawaambia